Yes people, welcome back to the channel. My name is Navigator Chinduli. Kama unavyoona bwana, leo niko zangu pande za kwa Mkapa Lupaso. Yep, nimekuja kucheki game ya quarter finals kati ya Tanzania na Magharibi ama Morocco. So kama unavyoweza kuona hapa ni Benjamin Mkapa na hii ni interest. Yep, huku unavyoweza kuona huku ni interest ya uhasibu. Ehe, so nipo hapa leo kuja kuangalia hii game ya quarter final kati ya Tanzania na Magharibi ama Morocco. So ungana nami mpaka mwisho tuweze kuona itatoka ngapi ngapi. Game ni saa 2 usiku. Yeah, so kama unavyoweza kuona. So wenzetu huku tukaone. Ehe, hili ni dimba la Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, na mimi ndio huyu hapa Navigator Chinduli. Yeah, so twenzetu tukaone huko kuna nini. Yep. Yeah. So twenzetu. Yep, kama unavyoweza kusikia mziki ni mkali sana humu ndani na sasa hivi bado mapema. Yeah. Yep, mziki ni mkali sana. I hope kwamba sitapata copyright. Yeah. Naangalia ndugu zangu wamekaa
Mwanangu ni mwendo wa tuta hapa, hapa ndo mwendo wa kuingia Mungu Kenya.
hapo ndo pabaya.
Mani mwanao ashafika kwenye matuta.
Yes, kama unavyoweza kuona ndo hivi babu, tushaingia ndani kama unavyoweza kuona. Aha. Wana kibao hapo, tunasubiria saa 2 tukiwashe dhidi ya Magharibi ama Morocco. Yep. Salamu ziwafikie huko Kasarani. Kwamba kwa Mkapa sasa hivi bado ni saa 12 na unaweza ukaona watu wanaendelea kumiminika kwa kasi zaidi. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Na hapa tupo Benjamin Mkapa, Stadio di Benjamin Mkapa Lupaso. Yeah. Watu wa Kasarani leo tunawalipa. Aha, so unaweza kuona hii bado ni saa 12 kamili na mechi ni saa 2 na watu ni wengi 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 wanaendelea kumiminika. Kama unavyoweza kuona uwanja unaendelea kujaa taratibu taratibu. Yep. Kama unavyoweza kuona this is me. Leo nimekuja kucheki game yetu hapa Taifa Stars dhidi ya Magharibi ama Morocco. Tunataka tuwafundishe futiboli ndugu zetu watani zetu wa Kenya. Sasa unaweza ukaona this is Stadio di Benjamin Mkapa Lupaso. Yeah. Uwanja wa taifa wa Tanzania. Unaweza ukasikia kwa mbali vibe la vikundi mbalimbali ambavyo vimekuja kushangilia. Nikukumbushe tu hii ni quarter final. Yep, yani robo finali. Mshindi wa hapa atarudi tena Kasarani. Kasarani au nini? Nusu finali ya if I'm not mistake Kasarani au Namboole Mandela Kampala kwenda kucheza nusu semi final. Yep. Alafu finali itafanyika pale Kasarani. Na mshindi wa tatu itafanyika Mandela Namboole Stadium. So hii kwa sisi wa Tanzania ndio fursa ya mwisho kuiona timu yetu ya taifa kwa hapa, kwa sababu mechi zinazofuata hata ikifuzu haitachezea hapa, itakuwa Kenya au Uganda. Kwa hivyo leo ndo mara ya mwisho katika chani hii kuiona timu ya taifa hapa, lakini kuna mechi zingine wa Kenya ambao kama akishinda Kenya atakuja kucheza hapa nusu finali. Yeah, so enjoy. The vibe bado ni mapema, tunaendelea kusubiri subiri muda wa game uweze kufika. So drop hapo comment yako, unaonaje muonekano mpya wa Benjamin Mkapa? Kama unavyoweza kuona television inaonyesha hapo juu matukio yanayoendelea, maripota mbalimbali, viti vipya, pichi ya kiwango cha Bernabeu. Na bado pale eneo lile pale ndio bado halijafanyiwa marekebisho, yanaendelea mpaka kufikia AFCON itakuwa limemaliza. Yep. Lakini pia Kwa huku hapa unaweza kuona tumekalia katika viti vipya kabisa. So lakini kama bado hauja subscribe, bonyeza hapo upande wako wa kulia hapo chini pameandikwa subscribe, na hapo upande wako wa kushoto pameandikwa like, ili uweze kulike tuwe wengi zaidi, nikuletea vlog nyingi sana. Yeah. So enjoy hii hapa pre-match activities. Hizi ni activities za baada ya kabla ya mechi. Pre-match activities kama unavyoweza kuona. Matukio mbalimbali ikiwa yanaendelea hapa uwanjani. Yeah. Unaweza ukaona hili ndio dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Yeah. Muonekano mpya huo. Unaweza ukaona. Ya, unaweza ukaona pale kwa mbali timu ya taifa ya Magharibi ama Morocco wakiwa wanatoka na kuingia uwanjani kwenda kuvisit pitch feeling ile pitch fila, unaweza ukaona kwa mbali sana. Unasikia hivyo vifijo na nderemo ni kuwashangilia ama tuseme kuwazomea. Kuwazomea. Hizi ndio pre-match activities ambazo nakwambia ambazo huwezi kuziona katika broadcast kwa broadcaster. So unaweza ukaona pale ndani, sidhani kama unaona kwenye pitch pale, wale ni Morocco wakiwa wanafanya pre-match visiting. Unaweza ukangoja nikuangalizie kwa hapa kwenye TV, unaweza ukawaona wale. Kwa sababu unfortunately GoPro haiwezi kuzoom kule mbali, lakini nadhani unaweza ukaona kwa hapa kwenye television yao ni Morocco wakiwa katika pitch visiting. Yeah. Ni mapema sana leo, itapigwa game moja kali sana hapa. Yeah, kwa hivyo kaa karibu nami mpaka mwisho. Lakini maoni yako ni mazuri sana, mimi nayaheshimu. Naheshimu sana maoni yako. Unaweza ukaniandikia hapo kwamba unaonaje video zetu tangu tulipoanza safari yetu ya YouTube mpaka leo, nikiwa nipo katika game hii hapa ya Taifa Stars na timu ya taifa ya Morocco ama Magharibi, vijana kutoka Marrakech. Yeah, so
Mwanangu ni mwendo wa tuta. Hapa ndo mwendo wa kuenda kwenye
hapo ndo pabaya.
Mani. Mwanao ashafika kwenye matuta. Hapa sasa natamani niangalie matuta. Leo niangalie kwa kwa. Sema huko hawezi kuumiza. Angalia dakika 90.
Zama la mnui
Ndio sipendi nakwambia beka goma tuje tu hapo kwanza mtulize kwanza. Kabla mla yule jeuri yule akimwacha kidogo tu hapo.
ametufuru
Tunaanza kushika mashavu. Kwa tumekosa kuiangalia kwa sababu dakika 90 zikiisha wangeitoa.
Mehri.
Tungeangalia. Subiri tu watu watakuwa wanaweka.
Kwani Algeria nao wamefuzu?
Umefunzwa?
Yeah, wamefuzu.
Maya.
Kundi la Uganda.
Umeona semivoli ya Fei?
Nimeiona hii.
Kipa akirudi amekufa. Kampeleka hospitali. Sasa kusengeo unafanyaje kwa ndani hivyo hivyo mwanangu. Na kumind. Haya. Hao nyumba wakati makubwa mwanangu.
Kwa penalti sasa hivi. Kolo yani.
Umeona mazoezi Mgunda yuko na mabeki kule. Movement za kibeki zile. Mnapo move kwamba hapa anaenda huyu, huyu anabaki, huyu anaenda hapa, mtasimama mstari ndio anafanya mgunda baba.
Bana.
Yaani siku hizi kila kitu na labda washagawana kitengo cha viungo kwao. Yaani wale mastreka kwao, mabeki kwao. Watengeneza chemistry yenu namna ya kucheza.
Sasa.
Kagoma swala la kufunga rafiki yangu wewe, Tu viatu basi.
Yes, kama nilivyokuambia hizo hapo ndo pre-match activities kama unaweza kuona warm za kutosha. Ya unyama sana. Vibe ni kubwa sana hapa.
Mwanangu ni mwendo wa tuta. Hapa ndo mwendo wa kuingia Kenya hapo ndo pabaya.
Benjamin Mkapa.
Mani mwanao ashafika kwenye matuta.
Unyama sana. Endelea kukiwatch.
Hapa kama watu wani angalia matuta.
Unyama sana.
Sema huko hawezi kuumiza. Kwa hiyo ni kama la mnuli.
Leo hapa ni mechi kali sana. So
Kabla mla yule jeuri yule akimwacha kidogo tu hapo.
pre-match activities. Ametufunga.
Tunaanza kushika mashavu.
Drop comment yako hapo chini uniambie.
Watu wa kwanza kuiangalia kwa sababu dakika 90 zikiisha
Lakini pia pale tunajiona kwenye television. Unyama sana.
Wana Algeria nazo wamefuzu.
Hiyo ndo vibe ya Mkapa. Nadhani ni bado mapema sana 12 hapa.
Wamefuzu. Kundi la Uganda.
Umeona semigoli ya Fei.
Nimeiona hii.
Hivyo akirudi amekufa. Tunampeleka hospitali. Sasa kusekiona manake kwambia hivyo hivyo mwanangu. Na kumind.
Kwa penalti sasa hivi.
Mbona huko kama kuna mtu mdogo na mafungo hapo watu wale watu kama kuna mtu amekuja mzimu huko. Niko karibu kama mtu karibu. Hata Lukmani leo sisi tunapenda kubishana na mimi. Nyumbani kule mimi naona kama moja tu kwenye TV. Na huko naona hivyo hivyo. Mimi subiri marudio. Sasa hapa kati tukakorota amekubishana mpaka uangalie huko juu. Mimi naangalia huko.
Juu kwenyewe inaonyesha huko.
Sijui kama anarudia.
Kwani huko narudia kwenye TV, sawa rudi.
Sidhani.
Yes, huo ni muda wa warm up. Nadhani kama unaona pale kwa mbali. Yeah. Bado kama dakika 40 hivi mechi iweze kuanza.
Yaani game ikianza tu Lamlala kujichanganya tu kagoma mkalani kwa na kufunga wale Kenya.
Hapo chini niandikie
Display.
unatazama kutokea wapi? Kwenye mwanga mbaya. Yeah. Leo maajabu
Mipira ya juu haina mwenyewe. Unajua maana watu siku hawakujuaji.
ya kurudia tutaangalia huku. Ya, na hapo kama unapoweza kuona ina broadcast wa Kenya, msituambiambie tena mambo yenu. Matokeo yenu tunayo mchana mshatolewa. So unaweza ukaona kwa pale ina broadcast kama kawaida.
Wakamdai tu hela zao.
Ndugu zetu wa Kenya tuambiambie tena. Ya.
Maana wajomba nafikiria kama nafasi ngumu. Mdundo mwingine nyuma. Inawezekana tu wao kukomaa. Timu ngumu ila inawezekana. Waturuhusu watufunge wao, wakutufunga wajinga wapoteza muda hao mpaka wanakuchunga.
Ya, watu wamejaa sana kama unavyoweza kuona mwenyewe. Kila upande watu ni shazi. Ya.
Aila huyo.
Ni shazi na bado watu wanaendelea kuingia kama unavyoweza kuona watu bado wanaendelea kuingia kwa wingi sana. So jambo ni uhakika.
Kiachia kidogo.
Yeah. Hii ni mechi kati ya Tanzania na Magharibi au Morocco.
Yaani
Yeah.
unaona
Ni unyama sana. Na watu wana vibe kama unavyoweza kuona, watu wana vibe sio la kawaida. Yeah. Patriotism imewaingia.
sawa mwanangu.
Yeah.
Achia tena hapo hapo.
Sasa uwanja wote mnaipa kitu kimoja tu.
So niambie maoni yako, unaonaje kama upo diaspora na uliwahi kuhudhuria katika viwanja hivi kama Shamba la Bibi au hapa Benjamini? Niambie hali ilikuwaje kipindi hicho na vibe lilikuwaje miaka hiyo? Ya, na uliingia uwanja gani, Shamba la Bibi au hapa kwa Mkapa? Mimi leo niko hapa kwa Mkapa nikiendelea kukuonesha vibe.
Biashara hiyo.
Uwanjani kule itakuwa ngumu kwa sababu siwezi kuzoom, lakini vibe la hapa nadhani utakuwa unalisikia mwenyewe jinsi gani watu walivyokuwa na vibe na wako na patriotism kama unavyoweza kuona. Yeah, so ni jambo zuri sana. So tuambie wakati wenu ilikuwaje miaka hiyo ya Shamba la Bibi kwenye ambao mko diaspora. Sisi ambao tulikuwa hatujazaliwa labda pengine hatuwezi kujua. Yeah. Lakini kwa Mkapa hapa leo vibe ni kubwa sana, ni maeneo machache sana kwa pale juu kama unavyoweza kuona pale na pale, na hapa VIP kidogo ndo hapajajaa, lakini maeneo mengine haya yote yamejaa, so ni unyama sana.
Bwana watu wale
Yeah. Na watu hawapoi. Ni mechi kubwa sana hapa kati ya Tanzania na Morocco.
hapo anakera
Yeah.
bora hivi hivi.
Lakini pia niambie umeitazama mechi hii ukitokea wapi? Kama uko Tanzania, uko Tanzania mkoa gani? Kama Dar es Salaam, Dar es Salaam mtaa gani? Tutasoma comment yako bila shida yoyote. Yeah, hilo ndo vibe la kwa Mkapa leo.
Ngoma ya wakati.
Unaweza kaona.
Wakati mwingine kwa mfano game za labda
Yes, bado dakika mbili tu tuende kwenye mapumziko na bado ni bila bila mpaka sasa hivi, si Tanzania Taifa Stars wala si Magharibi. Simba wa milima ya Atlas hawa Morocco.
Ni bila bila. Yaani hapa sasa tunacheza mashariki na magharibi. Kwa sababu Tanzania wanatokea Afrika Mashariki, Morocco wanatokea magharibi. So bado bila bila na bado dakika 2 tukapumzike. Kama unavyoweza kuona uwanja sasa hivi ndio umejaa kabisa. So yep, tuendelee, nitaendelea kubaki nami hapo. Ya, ni half time sasa hivi. Yep, tunaenda kupumzika.
Somali vipi tena?
Kitajiri kipindi cha pili. So kama unavyoweza kuona vibe ni kubwa sana half time hii.
Mpira umepigwa nini?
Yeah. So mbaya, so mbaya. Yeah. Unaweza ukaona watu wanaenda kubadilisha badilisha, kufunga zipu kidogo. Yeah, na kubadilisha nguo.
Leo tunakuwa tumejaa huko, unaenda wapi?
Yeah. So let's begin, continue with second half. Sasa hivi ni kipindi cha pili hiki hapa kimeanza. Yep.
Uwanjani.
So hiki ndio kipindi cha lala salama tunaweza tukasema. Bado matokeo ni bila bila kama unavyoweza kuona hata hapa kwenye board ni bila bila.
Kule kumechangamka huko.
Yeah. So
Endesha gari wewe, sio mwanangu. Sawa, tena.
Tena tulia tulia tulia. Tulia.
unaweza ukaona Tanzania wameanza kwa kasi lakini matokeo bado ni bila bila, na hii ni dakika 46 kipindi cha pili. Yeah. Tuendelee.
Anko mwanangu mzize pale angetulia.
Oya. Haya, sasa uchambuzi wangu. Ukiona Fei amepata mpira wa rebound nje ya 18, wamekufa. Hiyo nishakupa hiyo.
Na kwa mechi kama hiyo.
Fei leo hajapata hata kushuti leo. Wakipata moja tu wamekufa.
Kwa mechi kama hiyo akipata tu play mama ya.
Sasa tena uombe wa rebound ule wa kudunda ule unaelea elea hivi.
Oh.
Wameweka mpira chini mwanangu. Kwa nini kutoka mpira huu?
Tulieni basi.
Ah, kali nipe tano tena. Shapoa kumbe sasa hivi.
Anko huyo.
Nipe tano.
Huyo. Huko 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 huko. Nenda amelewa huyo, amelewa, amelewa.
Huyu huyu kelele tumsikie mtandao hatari huyu. Huyu ndio hatari. Bado sio kwamba wanakaa kama wale ni huyu mpaka ya mwisho. Kagoma. Kagoma kagoma. Tunaanza kukuimba kwenye ngoma sasa hivi hapa.
Huyo.
Kama ya kudunda hapa nyasi sio poa.
Huko anataka kwenda kukimbilia hicho kikamera hicho. Itakung'ata hiyo dudu hiyo. Ji, ona.
Angalia
Alivyombisha ataka ichukue hiyo.
Tano, nipe tano.
Ampe tano, ampe tano.
mpira.
Harakisha.
Haya, tuangalie mpira.
Toe pasi huyo, toe pasi akili ana.
Hajatoka ile. Inanyosha ina. Sawa, zile ndio napenda mimi.
Safi.
Anatafuta box ubunifu. Na ndio striker wanapotakiwa kuwa.
Mzize na balaa.
Wanataka kutafuta box ubunifu. Pinpoint. Umefika.
Game inapigwa sana hapa. Ya, inapigwa sana. Bahati mbaya tu kamera yetu haiwezi kuzoom.
Lakini inapigwa sana. So andika hapo chini uliitazama game hii ukitokea wapi na ulikuwa na hali gani? Na utuambie ulikuwa na hali gani wakati game inaendelea. Yeah.
Sasa hiyo simu usimame vizuri.
Mpaka sasa hivi dakika 49 bado bila bila. Yeah. Tanzania wanafanya big save pale. Hizo kelele unazozisikia ni big save ambayo imefanywa na Yakub Suleiman Ali na mabeki wake.
Mbona uzengi sasa? Aendi pale.
Yeah. So wewe unataka nini?
Bana wewe.
Unataka nini?
Anampa nani kadi?
Eh?
Kikamera.
Ana mambo yake hata kikamera.
Mwapo kuchekea hii yani. Alafu unafanya kila pale.
Refa muongo anazingua.
Ah. Ah.
Haya, nisalimie basi, nipe mikono.
Msalimie, msalimie. Njoo. Haya, unasemaje? Shika. Haya, angalia. Shika hapa.
Ah, mrekodi dada, si mama eh?
Haya, mrekodi.
Au dada?
Yule nani? Yule.
Haya, mrekodi.
Huyo. Huyo na huyu.
Na huyu mwite, mguse, mwambie akuangalie. Mtoto anataka kurekodi huko.
Huyo.
Kameramani mpya.
Cheki na wote. Kameramani sasa mama yangu.
Sasa hivi tazimwa.
Shika hapa. Angalia na huyu. Umeona eh? Haya.
Hayo eneo baya lile.
Kadi hajatoa kadi yule.
Eh. Unaenda wapi sasa? Ushachoka?
Ameshatosheka. Haya.
Haya, tulia sasa uangalie mpira.
Shika nini? Bye. Ningepana hivi.
Oh, eneo baya lile.
Eneo baya ni miamba tu.
Leo baya sio poa pale.
Haivuti, ndio ubaya wa hii. Haivuti. Labda uvute na simu.
Simu yake huko. Huko notification iliyoingia ni ya nini?
Oh, kwamba ishapigwa.
Sasa mimi
Sasa sisi tuko live wetu. Ah, yani tukitaka kwa machizi.
ningetoka uwanjani ningeenda hao.
Goli.
Ah, sasa goli sisi tuko live hapa.
Ah, yani unajua kama huko
Sawa. Hizo kelele unazosikia ni clearance ambayo imefanyika dakika hii ya 52. Ni clearance kubwa sana ambayo imefanywa na Yakub Suleiman Ali. Hata hivyo bado ni offside, matokeo ni bila bila. Andika hapo chini game umeitazama kutokea wapi na ulikuwa na hali gani katika matukio mbalimbali. Yeah. Sasa hivi ni dakika ya 80.
Mpaka mwenyewe Nado hajaona.
Morocco wanaongoza 1-0, Tanzania 0, Morocco 1. Ya magharibi 1, mashariki 0. Tupo kwa Mkapa hapa.
Nado mwenyewe kaona penalti.
Yeah.
Nado kaona kuonyesha sio penalti, maana alikuwa
So ni habari mbaya kwa sababu Kenya out na mpaka sasa hivi Tanzania tupo kwenye hali mbaya.
hajashika mpiga na mguu ule, Dakika 80.
wachomoe waone jamani, ndo mnaondoka.
Tunaomba Mungu dogo ya sala. Yap, na wengine wakiwa wanaondoka ondoka kwenye mioyo laini.
Kamerukaruka.
Yeah, eh? Yeah, kama unavyoweza kuona ni dakika ya 80, bado bao moja ni bao ni 1-0.
Tofauti ya goli moja ni mpaka usikie filimbi.
Yeah. Tumepoa uwanjani hapa kama unavyoweza kuona, kwa sababu hatukutegemea mambo haya, lakini tunaendelea kuomba Mungu. Yes, zikiwa ni dakika za kuongeza kama unavyoweza kusikia hapo kelele, vibe ni kubwa sana. Watu wengine wamesimama simama hivi. Bado Morocco wanaongoza kwa bao moja. Na bado Kama dakika 2 hivi. So ni habari mbaya sana kwa Afrika Mashariki. Tumeshuhudia Wakenya wakiwa wametoka na sasa dalili zinaelekea upande huu wa Tanzania. So tuombe dua sana, kama ikitokea Tanzania naye akatoka, manake atakuwa amebaki Uganda peke yake. Da, inasikitisha, lakini ndio ukubwa. Ya, ndio ukubwa. Ndio ukubwa. So niandikie ulitazama mechi hii ukitokea wapi? Yap, nami nitasoma comment yako bila shida yoyote. Kelele unazosikia hizo pale uwanjani, kuna rabsha rabsha kidogo. Ehe, kwa sababu wachezaji washapata moto, wamepata moto. Ehe. So mpira umeisha kama unavyoweza kuona. Tanzania finally wametoka katika quarter final pamoja na Kenya, na watu ndio hivyo tunaondoka mdogo mdogo kama unavyoweza kuona. Yep, so sasa hivi amebakia Uganda peke yake ndio mtetezi. Ya, tuombe dua itakuwaje, lakini tuondoke.
Lukmani muda ukaba rofu.
Lakini mpira ndio hivyo umeisha. Yeah. So kama unavyoweza kuona. So tunaondoka hapo. Refa kafanyaje? Tuende hivi. Tukae kule kule. Yeah. Basi tutokea. Yeah, so ndio hivyo mpira umeisha. Sasa hivi ndio tunaondoka kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo timu za Afrika Mashariki wenyeji ambao ni wenyeji Tanzania, Kenya wote wametolewa. Bado Uganda ambao watakuwa Jumaa ngapi? I think kesho itakuwa Jumamosi. Yeah, Uganda ndo wamebakia. So kama unavyoweza kuona hili ndio jiji la Dar es Salaam usiku linavyoonekana. Kwa hiyo Morocco wameelekea quarter final, semi final. Yeah. So niandikie hapo chini umeonaje? Umeonaje? Mechi hizi umezionaje? Mashindano haya kwa ujumla umeonaje, ikiwa hii ndio mechi ya mwisho kwa Tanzania katika mashindano haya baada ya kutolewa? Yeah, lakini mashindano yataendelea. Kuna mechi za nusu finali, finali na mshindi wa tatu. So kwa hivyo tunatoka kama unavyoweza kuliona jiji la Dar es Salaam usiku hivi ndio linavyoonekana. So it's sad. Ni huzuni. Ni huzuni.
Mpira bwana sisi Kapombe ashapanda wakapiga pasi za ovyo. Wala wakafanya counter. Walipoona kwamba mchezaji wa beki hayupo wakapita upande huo chapo haraka.
La.
Beki wako ashapanda utakiwa kupoteza mpira pale. Ukipoteza umeisha.
So poa. Kwa hivyo hayo ndio yaliyojiri. Hayo ndio yaliyojiri. Tukutane tena katika mechi nyingine. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Hada.
Ndio basi utumiki tena.
Zitacheza mechi za nusu finali. Kama unavyoweza kuona kule ni ndani kwa Mkapa. Yeah. Hapa chini iliandaliwa sherehe hapo. Unaona?
Hakuna namna tena.
Kulikuwa na tafrija hapo chini, lakini ndio hivyo tena sherehe imeingia mchanga.
Kwa hapo alienda kwa ajili ya sherehe.
Hapa leo ilikuwa tunasherehekea mambo ya pawa, lakini da. Si. Basi tena. Hakuna namna.
Ila wauni wapenda burudani mbona hawatoki wanakesha nayo hiyo?
Unaweza ukaona hapo ulifungwa mziki mkubwa sana, endapo kama tungefuzu basi tusinge leo Ijumaa ingekuwa mzuri sana kuamkia Jumamosi tungekesha hapo. Lakini isivyo bahati ndio hivi tumetolewa. Yap, so tukutane tena katika AFCON panapo majaliwa 2027. Ikiwa bado Tanzania, Kenya, Uganda wataendelea kuwa wenyeji. Ya, labda Pengine patakuwa na kama unaweza kuona labda pengine. Basi ndio hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli na hilo ndio vibe hapo.